Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu kwamba mafundisho haya yanakuja kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri basi utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema huduma ya malaika katika ufalme wa Mungu, na leo tutaangalia jinsi ambavyo malaika wamekuwa wakihusika katika kuletea watu mahitaji yao, wamekuwa wakihusika katika kutoa mwongozo katika mambo mbalimbali ya maisha ya watu. Lakini kabla ya kuendelea, nikukumbushe tu kwamba mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube, yanapatikana katika Google Podcast, Apple Podcast na Spotify, kote kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale usisahau kusubscribe, lakini pia utakapoangalia au kusikiliza fundisho lolote basi usiache ku like pamoja na kushare. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, kwa maana ya audio, basi tunapatikana pia katika Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Na nitoe shukrani pia za dhati kwako wewe ambaye umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza. Namshukuru Mungu sana kipekee kwa ajili yako. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Maombi yako yanaleta tofauti kubwa sana katika kazi ya Mungu kusonga mbele. Na pia nitoe shukrani kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukichangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio kila mwezi, ili kuhakikisha kwamba watu wengi zaidi wanafikiwa na kweli hii, kweli ambayo imekufikia wewe ikakubadilisha. Na kwa maana hiyo, kwa kuwa Mungu amekubariki na umekubali kwamba wewe ni mbarikiwa wa Bwana, basi unadhihirisha kwa vitendo kwamba unampenda Mungu, unapenda wanadamu, lakini pia kwamba wewe umefanyika kuwa baraka. Kwa hiyo nikupe hongera sana sana. Nyote kabisa katika nafasi zenu, nasema neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo izidishwe katika maisha yenu, ili mzidi sana katika kila kazi njema, kwa sababu ya kuwa na utoshelevu na riziki za kila namna siku zote katika kila eneo la maisha yenu. Kwa hiyo nataka tuendelee basi na somo letu linalosema huduma ya malaika katika ufalme wa Mungu, huduma ya malaika katika ufalme wa Mungu. Na nikumbushe tu, kumbuka malaika hawa ni viumbe ambao Mungu amewaumba kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mapenzi yake na matakwa yake yanatimia hapa duniani. Usisahau hilo. Tena nikakuonyeshe, tuangalie tena Zaburi ya 103, alafu tutarudi kwenye Mathayo 6, alafu kuna kitu kitakuwa kimekaa vizuri. Unasema bado tushasoma mstari, unarudia tena. Na urudia tena ili uweze kukaa ndani yako, ili uweze kuingia, ili uweze kukumbuka, ili uweze kutafakari. Kumbuka alisema neno hili lisitoke kinywani mwako, tafakari usiku na mchana. Kwa hiyo tukienda kwenye Zaburi ya 103 mstari wa 19 hadi wa 20, anasema Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Alafu anasema mhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari mtendao neno lake, mkisikiliza sauti ya neno lake. 21. Mhimidini Bwana enyi majeshi yake yote, ninyi watumishi wake mfanyao mapenzi yake. Sasa tunafahamu mapenzi ya Mungu tunayapata wapi? Mapenzi ya Mungu tunayapata katika neno lake. Kwa hiyo neno la Mungu ndilo linalotupa na kutujulisha mapenzi ya Mungu ni nini. Na angalia mistari ilivyopangana. Ameanza kuzungumza kwamba kiti cha enzi cha Mungu kiko mbinguni, lakini ufalme wake unatawala vitu vyote. Alafu anasema malaika wa kazi yao ni kufanyia kazi neno la Mungu, wanasikiliza sauti ya neno la Mungu. Lakini pia anazungumza kwamba wako pale kwa ajili ya kuhakikisha mapenzi ya Mungu yanatimia. Sasa ukiwa na hilo kichwani, nataka tuende kwenye Mathayo 6, na kwenye Mathayo 6 tunapata picha hii. Mathayo 6 anasema namna hii. Mathayo 6 anazungumza, anasema tukianza mstari ule wa walimfuata Bwana Yesu akasema, wakamwomba awafundishe namna ya kuomba, na katika kusali anawaambia hivi, Anasema mstari ule wa 9, anasema basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ndio unaohusika katika kuhakikisha mapenzi ya Mungu yanatimizwa hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Sasa kumbuka, sehemu ya watendakazi katika ufalme wa Mungu ni malaika. Kwa hiyo tungeweza kusema basi malaika ambao ni sehemu ya ufalme wa Mungu ndio wanaohusika pia katika kuhakikisha kwamba mapenzi ya Mungu yanatimia hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Kwa lugha nyingine, wana wajibu wa kuhakikisha mapenzi ya Mungu yanatimia katika mtu, katika maisha ya mtu mmoja mmoja, katika maisha ya watu kama kundi, ama pia katika jamii, ama katika kitu fulani. Kwa hilo ni la muhimu sana tukaelewa. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia kwamba malaika hao wana kazi mbalimbali. Kwa hiyo lazima tujue, labda niseme namna hii, pamoja na kwamba Mungu ni mfalme ama Bwana Yesu ni mfalme wa wafalme na kwamba yeye ndo anatawala vitu vyote, lakini majukumu yake anayatekeleza mengi, anayatekeleza kupitia viumbe ambao amewaumba, anatekeleza kupitia hawa malaika. Kwa hiyo hilo nitaka tuliweke wazi kabisa. Sasa tuende tukaangalia sehemu moja ambapo malaika anakuja. Kazi mojawapo pia ya malaika ni kutoa maelekezo, kutoa direction, kutoa maelekezo nini kifanyike. Na kwa hiyo unasema mbona kaa inafaa na kuleta majibu? Ya, ni kuleta majibu. Kuleta majibu ni pale ambapo umeuliza, umeomba, lakini kuleta maelekezo unaweza kukuta hujaomba wala hujauliza. Na kwa maana hiyo Mungu katika utashi wake na sawasawa na kusudi lake na mapenzi yake anaamua kukuletea ujumbe wa nini kifanyike. Kwa hiyo nataka tukaangalie twende kwenye Mathayo mlango wa kwanza mstari wa 18 tuanze. Mathayo mlango wa kwanza mstari wa 18. Anasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili of course. Sasa twende taratibu. Sasa zingatia kitu kimoja. Malaika sio kama Mungu. Wao ni viumbe ambao wameumbwa na Mungu. Kwa hiyo hawana uwezo wa kujua mawazo yako, hawana uwezo wa kujua ama kufahamu kile ambacho unakiwaza. Kwa hiyo huyu malaika kwa nini alimtokea Yusufu? Yusufu alipokuwa akiwaza hayo, Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu akayasikia hayo mawazo yake, akayaona, akaona hicho ambacho ya Yusufu alikuwa anakiwaza. Kwa hiyo Mungu akamtuma malaika kwenda kupeleka ujumbe kwamba nenda kamwambie asihofu kumchukua Mariamu mkewe, kwa sababu hiyo mimba sio kwamba Mariamu ameenda kutembea na mwanaume mwingine, lakini ni uweza, nguvu ya Roho Mtakatifu ndio imeingiza hiyo mimba ndani ya hilo tumbo. Na kwa maana hiyo anaelezewa pia kwamba huyu mtoto atakayezaliwa na Mariamu kazi yake itakuwa ni nini. Kwa hiyo malaika anatumwa kwenda kupeleka maelekezo, direction, kwamba nini kifanyike. Kwa hiyo hilo ni la muhimu sana. Na wakati mwingine tu mnaweza usifahamu, lakini wakati mwingine ndio ambao kama nilivyosema ndani kipindi kilichopita kwamba wakati mwingine malaika ananong'ona kwenye sikio lako. Sasa unaweza usijue. Wakati mwingine anatokeza atazungumza na wewe wazi wazi, lakini wakati mwingine atanong'ona tu, alafu atakupa maelekezo. Na labda nizungumze hapa pia, watu wengine saa nyingine tunasahau, saa nyingine sio lazima malaika kutokea kwenye njozi, kwenye ndoto ama kwenye maono. Wakati mwingine anaweza kutokea kama mtu wa kawaida kabisa na usijue. Okay, mfano tena nikakuonyeshe. Twende tukaangalia Waibrania 13. Waibrania mlango wa 13 mstari wa kwanza nadhani mpaka wa pili. Anasema hivi, Waibrania 13 1 hadi 2. Anasema upendo wa ndugu na udumu. Alafu anasema msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine mmewakaribisha malaika pasipo kujua. Kwa hiyo maana yake anasema msiache kuwa wakarimu, kuwa mkarimu. Kwa sababu hiyo kuna wengine mmekaribisha malaika katika mahema yenu, katika nyumba zenu pasipo ninyi kujua. See, haya ni mambo ya kawaida kabisa. Na labda saa nyingine, wakati mwingine unaweza ukajua, wakati mwingine unaweza usijue. Na tuna mifano kama hii ya ukarimu. Kwa mfano unapoenda kusoma kwenye niangalie kwenye Mwanzo mlango wa 18. Mwanzo mlango wa 18, alafu uje tutafute twende mstari wa kwanza. Anasema Bwana akamtokea Abrahamu karibu na mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka chini, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu. Nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo, baadaye muendelee, iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Basi Abrahamu akaenda hima, of course akawaandalia, na kwa ina maana amesimama, ameinua macho, ameona kuna watu watatu wamesimama mbele yake. Of course kuna namna ambavyo tunaposoma maelezo hapa, Abrahamu alijua hawa ni wakina nani. Lakini kuna wakati mwingine wanakuja wageni, humjui ni nani, ni wa kawaida kabisa. Tena unaweza kuona katika hali labda ambao ni duni kabisa, na ukaamua kutenda wema tu kwa sababu umesikia hivyo ndani ya moyo wako, ukaamua kumtendea wema. Lakini ndo Paulo anasema hapa kwamba kwa kufanya hivyo wengine mmehudumia malaika, mmekaribisha malaika pasipo kujua, mmekaribisha wajumbe pasipo kujua. Sijui kama unanielewa kitu ninachokizungumza. Kwa hiyo haya mambo ni ya muhimu. Kwa hiyo Mungu mara nyingi amekuwa akileta maelekezo, akitoa maelekezo na kutoa mwongozo kupitia malaika. Sasa kama nilivyosema, lakini niliweka angalizo kwamba maelekezo ama mwongozo ambao malaika atakuletea lazima uhakikishe unakubaliana na neno la Mungu. Lazima uhakikishe unakubaliana na kile ambacho Yesu Kristo ametufunulia kuhusu Mungu na kile ambacho Yesu Kristo amekifanya pale msalabani kwa niaba ya wanadamu. Hilo ni la muhimu sana. Vinginevyo unaweza ukapewa maono, ukapewa maelekezo ambayo sio. Tuko sawa sawa? Nishakueleza tena, tunafahamu tuna madhehebu mengi na tuna dini nyingi tu ambazo mtu anadai alitokewa na malaika akapewa maelekezo, lakini ukianza kusikiliza yale ambayo anayazungumza na ukianza kuangalia yale ambayo anayafanya, unaona kabisa hakuna uwiano wala hakuna nini. Nikisema yes, yani kwamba havikubaliani na kile ambacho neno la Mungu limesema. Na hiyo ni muhimu. Ni muhimu kwamba kila kitu utakachokisikia uweze kupima kwa kuangalia neno la Mungu linasemaje. Hilo ni jambo la muhimu sana. Vinginevyo utarubuniwa, utaingizwa chaka. Labda turudi kuja kwenye Wakolosai tena nikumbushe kidogo. Tena kwenye Wakolosai 2 tena nikuonyeshe kitu wakati Paulo anaonya kuhusiana na hilo jambo. Unasema mbona unaonya sana? Ni muhimu kwa sababu kuna watu wengine wakisikia mafundisho kama haya wanafyatuka. Na mimi sitaki ufyatuke. Kwa hiyo tena kwenye Wakolosai 2:16 anasema, basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu ama mwandamo wa mwezi au sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika. Ule ni mstari wa 18. Na kuabudu malaika akijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa akili zake za kimwili, wala hakishiki kichwa ambacho kwa yeye mwili wote ukiruzukiwa na kuungamanishwa kwa viungo na mishipa hukua kwa maongeo yote kwa Mungu. Kwa kichwa ni nani? Tunafahamu kichwa ni Kristo. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia malaika anapokutokea, haijalishi ujumbe ambao ameleta, je, hicho ambacho anakisema kinakubaliana na kile ambacho Kristo ametufundisha, Kristo ametuonyesha? Je, inakubaliana na kile ambacho Kristo amekifanya? Sijui kama unanielewa. Ngoja nikupe story moja nilisikia. Kuna mtumishi mmoja yuko hapo Nigeria hapo. Mke wake sikumbuki ilikuwaje kuwaje, lakini mke wake alikuwa na kiu sana na shauku ya kumuona Bwana Yesu. Na kwa maana hiyo katika harakati hizo za kuomba na hiyo kiu ya kutaka kumuona Bwana Yesu, siku moja akiwa usiku amelala, Bwana Yesu akamtokea. Kwa hiyo Bwana Yesu alipomtokea, mama akaamka. Of course wakati akili yake anatafakari afanye nini sasa, huyo Bwana Yesu alimtokea akamwambia sentence hii. Akasema, mwanangu nakupenda sana, niko tayari kufa kuutoa uhai wangu kwa ajili yako. Sasa yule mama alikuwa anajua neno, kwa akapiga hesabu za haraka haraka. Yesu alishakufa msalabani kwa ajili ya ulimwengu mzima, na alikufa mara moja tu, Biblia inasema hafi tena. Kwa haiwezekani Yesu anitokee aseme yuko tayari kufa kwa ajili yangu, huyu ni pepo.
Kwa hiyo akasema pepo, katika pepo akaingia mitini. Kwa hiyo alikuwa ni ibilisi amekuja katika umbile akidai kwamba ni Yesu. Ndio ile anasema kwamba ibilisi naye hujifanya kuwa malaika wa nuru. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu chochote, uzoefu, experience yote utakayoipata ya kukutana na malaika, maono yote utakayopata, lazima uyacheki, uyapime kwa kutumia neno la Mungu. Kwa sababu kumbuka, ningeweza kukuambia hivi, muasisi wa maono yote ni Roho Mtakatifu. Kwa either umetokewa na malaika, either umetokewa na Bwana Yesu mwenyewe, either umepewa kwenye kiti cha enzi mbinguni, popote vile malaika ana mkono katika hayo maono. Kwa nini? Kwa sababu ndivyo ambavyo neno limesema kwamba itakuwa siku za mwisho nitamwaga roho wangu juu ya wote wenye mwili, na watoto wenu na binti zenu wataona maono. Alafu anasema watatoa unabii, wataona maono, vijana wenu wataona maono, na wazee wataota ndoto. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni muasisi wa yote hayo, na Roho Mtakatifu hafanyi kazi hata siku moja akipingana na neno ambaye ni Kristo. Siku zote hao wako katika kukubaliana kwa sababu wao ni mmoja. Kwa hiyo ni muhimu sana tukalizingatia hilo. Kwa hiyo malaika huwa wanatumika kuleta maelekezo. Twende tukaangalia sehemu nyingine kwenye Luka. Tuangalie mfano wa mwisho jinsi ambavyo wanatoa mwongozo ama maelekezo, alafu itakuwa imekaa vizuri. Luka mlango ule wa kwanza, nianze mstari wa ngapi? Nianze mstari wa 26 labda. Anasema hivi, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Sasa labda ni pause nielezee kitu kidogo hapa. Unajua kuna wakati mwingine, kwa mfano, Mungu anasema na wewe kupitia kwenye mawazo yako, anakupa maelekezo. Na wakati uko kwenye maombi yale maelekezo yanakuwa ni tunasema nini? Yako clear, yani yako wazi mno, yanaeleweka kwa kina mno. Na unatoka pale ukiwa umejaa ujasiri. Alafu unapoenda kwenye mazingira yako ya kila siku, unakutana na mazingira yako tofauti na kile ambacho Mungu amesema, mkanganyiko unaanza kuingia. Unaanza kusema hivi alikuwa ni mawazo yangu ama alikuwa ni Mungu kweli? Hivi alikuwa. Kwa hiyo wakati mwingine kwa mambo ambayo ni ya muhimu sana, ambayo Mungu hataki uwe na utata, ndo mambo kama haya ambapo unaona Mungu anamtuma malaika Gabrieli aende kwa Mariamu, kwa sababu jambo hilo ni la muhimu, ili Mariamu aweze kumuona huyu malaika kwa macho yake ya wazi kabisa. Sasa angalia kitu kimoja. Anasema 28. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. 29. Naye yani Mariamu akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Sasa nataka uone picha moja rafiki. Gabrieli malaika anamtokea Mariamu. Kinachomsumbua Mariamu na kumpa mfadhaiko moyoni mwake sio kwamba malaika amemtokea, anashangaa kuhusu salamu. Inakupa picha gani? Inakupa picha kwamba Mariamu alikuwa sio mgeni kwa malaika. Kutokewa na malaika na kuwaona malaika halikuwa jambo geni katika maisha yake. Vinginevyo ingemsumbua hata kutokewa na malaika. Lakini unaona kabisa kinachomshangaza hapa ni salamu zaidi kuliko kitu kingine chochote. Na of course malaika anaambia umepata neema mbele za Mungu. Mstari wa 31 anasema, tazama utachukua mimba. Nampa mwongozo wa maelekezo sasa. Tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. 33. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Kwa hiyo malaika amekuja anamweleza. Of course Mariamu anapata fursa pia ya kuuliza maswali. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakuja juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Na kwa hiyo nataka upate picha hii kwamba malaika wanatumika kuleta maelekezo, wanatumika kuleta mwongozo. Na angalia, kwa sababu ya malaika kumtokea Mariamu, Mariamu anapata fursa ya kuuliza maswali ambayo yalikuwa yanamtatiza. Kama ingekuwa labda imekuja kwenye wazo tu ama imekuja kupitia kwenye unabii kwa mtu, maana yake ni kwamba asingeweza kuuliza na kupata maelezo ya kina. Lakini malaika anapokuja, maana yake ni kwamba mnaweza mkazungumza na ukauliza maswali na akakurudishia majibu, na kwa maana akakuacha katika namna ambavyo uelewa wako umepanuka, uelewa wako uko vizuri. Lakini nataka tuangalie kitu kingine, kwamba kazi nyingine ya malaika.
Malaika pia huwa wanatumika kuwaletea watu mahitaji yao. Malaika pia huwa wanatumika kuwaletea watu mahitaji yao. Kwa hiyo nataka tuende kwenye Wafalme wa Kwanza na mlango ule wa 19. Angalia anavyosema mstari wa kwanza. Basi Ahabu akamwambia Yezebel habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Naye alipoona hayo aliondoka akaenda aihifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe, yani Eliya, akaendelea katika jangwa mwenendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe, akasema, yatosha sasa, ee Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyoosha akalala chini ya mretemu, na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala akanywa, akajinyoosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka akala akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Okay, tena taratibu. Sasa sielewi kwa nini Eliya baada ya kuua manabii wa Baali 450 anakuja anatishwa na Yezebeli anakimbia. Sikuelewa nini kilimtokea, lakini tuiache hiyo. Pointi yangu ni hii kwamba malaika anatumwa kumhudumia Eliya, anatumwa kumpelekea chakula Eliya. Of course kabla ya hapo tuliona katika mlango wa 17, sio amini ukisoma, kwamba kunguru alitumwa ampelekee chakula Eliya, na wakampelekea chakula asubuhi na jioni. Na hapa tunaona malaika mara mbili mfululizo anampa Eliya chakula. Sasa kitu ambacho sijawahi kukielewa ni hichi. Wakristo wengi wakiota wamekula chakula usiku, sijui kwa nini wanakimbilia kuona kwamba wamelishwa na mashetani. Kwa nini usione kwamba ni malaika wa Bwana amekuletea chakula? Kwa nini inakuwa ngumu kuona hiyo kwamba ni malaika wa Bwana ndiye amekuletea chakula? Kwa nini unakuwa mzito kukubaliana na hilo? Hapa tunaona uthibitisho kwamba Eliya ameletewa chakula. Na nipanue hili wazo. Kama malaika aliweza kupeleka chakula kwa Eliya, Eliya akapata chakula akala, na kuhakikishia pia malaika ana uwezo wa kukuletea fedha, na kuhakikishia pia malaika ana uwezo wa kukuletea kitu ambacho ulikuwa unakitafuta hujui kilipo, malaika akakuletea. Ni kazi yao. Ni kazi yao. Shida ni kwamba saa nyingine tunaishi katika namna ambayo hatutambui ulimwengu wa roho. Hatutambui kwamba maisha ni zaidi ya haya tunayaona na kuyapitia katika milango yetu mitano ya fahamu. Wako malaika ambao kazi yao ni kuhudumu kwa niaba, kuwahudumia watu waliorithi wokovu. Na laiti tungewatambua, kwa kadri ambavyo unatambua uwepo wa hawa malaika ndivyo ambavyo inafungua fursa ya nini? Fursa ya wao kukuhudumia. Kwa sababu kile ambacho unakitambua ndicho ambacho kitadhihirika katika maisha yako. Kwa Kiingereza wanasema what you are conscious of you shall manifest. Kwa kile ambacho unakitambua. Kwa hiyo ukianza kutambua, ukaanza kutafakari. Kwa mfano kama wiki hii yote tumekuwa tukizungumza habari za malaika, tumekuwa tukisoma habari za mistari. Kama unasikiliza na kutambua, ghafla utaanza kuona utendaji wa malaika katika maisha yako. Utaanza kuona malaika wakitokeza na kuhudumu katika maeneo mbalimbali ya maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu umetambua, na kitendo cha wewe kutambua umesababisha wao waanze kudhihirika. Kwa lugha nyingine, wanatoka nyuma ya pazia, wanaanza kutenda kazi yao waziwazi. Hilo lazima ulijue rafiki. Ni muhimu, ni muhimu sana. Sasa mambo yako mengi ya kuzungumza kuhusiana na malaika, lakini nisema hiyo, kama ameweza kupeleka chakula, na maana hiyo basi ana uwezo wa kupeleka hata fedha, ana uwezo wa kupeleka kitu kingine chochote. Hii ni kazi ya malaika kutuhudumia. Na ukienda kwenye upande wa pili, watu wanaenda kwenye nguvu za giza, wanaenda kutafuta nini? Wanaenda kutafuta majini ili wafanikiwe, kutafuta whatever. Lakini huku tunao malaika, malaika ambao ni malaika wa Mungu, ambao wala huhitaji kufanya chochote ili waweze kukuhudumia. Ni kazi yao, ni wajibu wao. Unachohitaji tu ni kutambua. Kuna wakati mwingine watatenda kazi zao, wewe utatambua kwamba malaika wamefanya kazi, na kuna wakati mwingine watafanya kazi pasipo wewe kujua kwamba wamefanya kazi. Kwa hiyo hiyo ni la muhimu. Kuna wakati mwingine Roho Mtakatifu atakugusa ili Uagize malaika wafanye 1, 2, 3, 4, na kuna wakati mwingine Roho atakaa kimya na malaika watafanya kazi yao pasipo kujua. Lakini nachotaka ujue ni kwamba tunao malaika masaa 24 wakihudumu kwa niaba yetu, kwa ajili yetu. Kwa anza kutumia hiyo fursa, anza kuwashirikisha, anza kushirikiana nao. Lakini hatua kubwa, kumbuka malaika wanahudumia wale waliorithi wokovu. Kwa hiyo kama hujapata wokovu, fanya maombi yafuatayo, mpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sema, Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu leo hii. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Kwa hayo maombi mafupi ninakukaribisha katika familia ya Mungu. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.